Sana katika kusamehe. Watu wengi sana wameishi katika mateso ya muda mrefu kwa sababu ya kutokusamehe. Na mara nyingi tukisema kusamehe, watu wengi wanafikiri ni kwa faida ya yule ambaye tunamsamehe. Lakini msamaha una faida kubwa sana kwako wewe ambaye unasamehe. Najua napozungumza hivi unaweza ukasema hujui nilichopitia. Unasema moyoni mwako, unasema huyu jamaa Joel hajui mimi nilichopitia, hajui nilichofanyiwa, hajui mambo mabaya ambayo nilifanyiwa, nitawezaje kusamehe? Lakini kuna vitu ambavyo ningependa uvijue. Kuna faida kubwa sana katika kusamehe. Na leo ningependa nikwambie faida nne unazozipata pale mara unapoamua kusamehe. Faida ya kwanza kabisa, msamaha unakuweka huru. Unakuweka huru kutoka katika uchungu, unakuweka huru kutoka katika hasira, unakuweka huru kutoka katika majuto. Watu ambao hawajasamehe, tafiti nyingi zimeonyesha kwamba ni watu ambao wanakosa raha wao wenyewe. Hawana uhuru kwa sababu kila wanapofikiria lile jambo linakuwa kama linajirudia tena. Kwa maneno mengine, wanaishi katika yale mateso kwa mara nyingine zaidi. Kutokusamehe maana yake niko tayari kurewind yale matatizo kila wakati yanipe maumivu yale yale ambayo yalinipatia wakati tukio linapotokea. Kwa hiyo unaposhindwa kusamehe, maana yake unajiruhusu kukaa katika maumivu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unaposamehe unajiweka huru moyoni. Unaposamehe ni kama vile kuna kifunguo kikubwa unachokifungua ambacho kilikuwa kimekufunga. Inawezekana leo kuna watu umeweka moyoni, kuna vitu umeviweka moyoni. Kumbuka hivyo ni vifungo. Na kibaya zaidi ni kwamba ni vifungo ambavyo viko ndani, haviko nje yako. Kwa hiyo vitaendelea kukutesa na kukutesa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaposamehe unajiweka huru kutoka katika mambo yanayofanana nayo. Jambo la pili, kwa nini usamehe? Ni kwa sababu ni muhimu kusamehe ili Mungu atusamehe pia. Unajua, ukisoma kwenye Biblia kuna kitu kizuri sana kinaelezwa pale. Anasema mnapokwenda kutoa sadaka, kama mna neno lolote na ndugu yenu, acha kutoa kwanza sadaka, nenda kapatane na ndugu yako. Na ukisha kupatana naye ndipo uje kutoa sadaka yako. Lakini anasema hata tunaposali ni kwamba tuwasamehe watu makosa yao kama vile sisi ambavyo ametusamehe. Kwa sababu sisi tusiposamehe, Mungu pia hatatusamehe. Na unajua usiposamehewa, maana yake wewe maombi yako hayatajibiwa pia. Sasa kuna watu wengi ambao leo wanateseka katika maisha yao kwa sababu amesema mimi sitamsamehe baba yangu, mimi sitamsamehe mume wangu, mimi sitamsamehe yule rafiki yangu, sitamsamehe yule mchumba wangu kwa kitu alichonifanyia 1 2 3. Kuna wengine wanasema mimi sitamsamehe mzazi wangu. Unajua kila unapoacha kusamehe, ni maneno mengine unaruhusu mambo yako ya kuendee hovyo. Kwa kuna watu ambao leo biashara zao ziko hovyo, familia zao ziko hovyo, kazini kwao wanapata mikosi kila siku kwa sababu tu wameshindwa kusamehe. Kwa sababu usiposamehe na wewe pia hutasamehewa, na usiposamehewa sasa unamuomba Mungu gani? Kwa sababu kama hujasamehewa maombi yako hayasikiki pia. Kwa hiyo ujue kwamba kadiri unaposema sitamsamehe, ndivyo Mungu naye anasema na wewe pia sitakusamehe. Sasa utaishi namna gani? Kwa hiyo samehe ili upate pia mahusiano mazuri na Mungu wako. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, tunasema unaposamehe unafungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Unafungua a new chapter of your life. Unajua watu ambao hawajasamehe, kama nilivyosema, wanaishi kwenye past, wanaishi kwenye mambo ya zamani. Kila siku ukiongea nao, ataongea sentence mbili, lakini atakukumbusha mambo ya zamani. Ataongea sentence tatu, atarudi tena kwenye jambo la zamani. Atasema lakini mume wangu, lakini baba yangu, lakini mke wangu, lakini mjomba wangu, lakini bosi wangu, lakini mtoto wangu. Kila wakati anarudi kwenye zamani zamani. Sasa tunasema you can't move forward by looking backward. Huwezi kuendelea mbele kwa kuwa mtu anaangalia nyuma. Kwa hiyo unaposamehe, tafsiri yake ni kusema ninafunga ukurasa huu uliopita, sasa nafungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Kuna milango mingi sana kwenye maisha yako ingeweza kufunguka leo kama ungekubali kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kwa hiyo unaposamehe, unajiruhusu kuanza upya katika maisha yako. You open a new chapter. Unafungua ukurasa mpya kwenye mahusiano, unafungua ukurasa mpya kwenye kazi yako, unafungua ukurasa mpya kwenye biashara yako. Kuna mtu alikutapeli, imeshindikana. Forgive and forget and go forward. Kwa hiyo unafungua ukurasa. Kama unataka ufungue ukurasa mpya, lazima kusamehe. Jambo la nne na la mwisho, unaposamehe inakuvutia watu walio sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu kumbuka kuna law of attraction, kanuni ya mvutano ambayo inasema kile kinachoendelea ndani ya moyo wako na katika akili yako ndicho kinavuta watu wanaofanana na wewe. Kwa maneno mengine, ukiwa ni mtu ambaye una kisasi, ukiwa ni mtu ambaye una hasira, ukiwa ni mtu ambaye una bitterness, una uchungu, unavutia watu wanaofanana na wewe. Ndio maana unakuta watu wengi ambao hawajasamehe, marafiki zao wengi pia wana shida ya kusamehe. Sio kwa sababu waliwachagua hivyo, ni kwa sababu tu mnajikuta tu mmeambatana, kwa sababu Waingereza wanasema the birds of same feather flock together. Watu ambao wanafanana tabia wanaambatana pamoja. Sasa kama unataka kuvutia watu wa tofauti, lazima uwe ni mtu ambaye unasamehe. Unaposamehe, moyo wako unakuwa wenye furaha. Unapokuwa na furaha, unavutia.
Fursa na watu sahihi. Kuna watu ambao hawezi kukaa na wewe kabisa, hawezi kuambatana na wewe. Kuna watu unakuta hata kwenye mahusiano ukikaa na mtu kidogo inashindikana, anaachana naye. Lakini ukifuatilia mzizi halisi ni kwa sababu ya kushindwa kwao kusamehe. Kwa sababu kutokusamehe kunakuwa kama kuna kufanya una emit, unatoa uchungu ambao watu hawatakuwa tayari kuwa karibu na wewe. Unataka kuwa mtu ambaye watu wangependa kuwa karibu na wewe, wakusapoti, waambatane na wewe, you need to forgive. Forgive and let it go. Leo nakupa zoezi gumu sana. Inawezekana kuna mtu ambaye hujamsamehe. Amua kumsamehe na kumwachilia. Na njia nzuri ni kumwambia. Usisamehe kimya kimya. Unapomwambia kuna nguvu kubwa katika kusema. Mwandikie message, mpigie simu, mtafute ongea naye. Wewe mwambie tu. Haumsamehe kwa sababu yake. You forgive the person because of yourself. Faida kubwa unayopata ni wewe wala sio yeye. Sijui unaweza kuniandikia nini leo kwa topic kama hii hapo chini kwenye comment. Umeshawahi kukutana na changamoto ya kusamehe? Pengine uniandikie na namna gani utatumia hizi faida ili ziweze kusaidia kutangaza msamaha. See